Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 9 2018, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema fedha za ubingwa FA kizungumkuti, ni zile za ubingwa wa Mtibwa Sugar ambapo iliweza kuchukua ubingwa wa FA. Habari nyingine katika gazeti inasema Yanga ikaliwa kooni, ni kuhusiana na swala zima la uchaguzi ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Na habari nyingine katika gazeti inasema viungo Simba waitisha ndanda, ni katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara utakaopigwa hapo Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 9 2018. Na habari nyingine katika gazeti inasema viingilio Simba Yanga vyatajwa, habari kamili katika ukurasa wa 31. Gazeti jingine, gazeti ni Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta kumiliki ndege binafsi. Samatta kumiliki ndege binafsi. Na habari nyingine nasema Samia kuzindua tamasha la Urithi Festival. Na habari nyingine katika gazeti nasema kuiona Simba Yanga F7 Septemba 30. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba waiteka Mtwara, malaria yambakiza Kwasi Dar. Ni Simba ikipokelewa kwa vifijo huko mkoani Mtwara bila beki wake Asante Kwasi. Na habari nyingine katika gazeti nasema viingilio Simba na Yanga hadharani. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Niyonzima afunguka kutaonekana Msimbazi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dimples atoa ujumbe mzito birthday yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipamba na habari kubwa inayosema Simba Yanga iko pale pale, nyota wake watakaoitwa Stars watachelewa kuingia kambini. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji Simba aipania ndanda. Na habari nyingine nasema Neville afunguka hatma ya Pogba, ni ndani ya Manchester United hapo. Neville akifunguka hatima ya mchezaji huyo ambaye anahusishwa kuelekea kunako katika klabu ile ya FC Barcelona. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kumbe tatizo Simba Yanga. Basi kuweza kujua tatizo la Simba na Yanga, basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwakinyo kupokewa kifalme, wadau wampa somo. Ni habari mbili kubwa zinazotawala gazeti hilo la Mwananchi. Tukiachana gazeti hilo, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema TFF yatangaza viingilio Simba Yanga, na Jay-Z ampiku P Diddy. Jay-Z ampiku P Diddy. Hizo ni habari kubwa mbili katika gazeti hili la Mtanzania Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 9 2018. Na gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipangwa na habari kubwa inasema kocha Simba ampotezea Niyonzima. Kocha Simba ampotezea Niyonzima. Na habari nyingine nasema Juuko amalizana na Simba, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema TFF yatangaza viingilio vya Simba na Yanga, mchezo utakaopigwa hapo Septemba 30. Habari kamili nasoma katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mona Love alaumiwa kukana mtoto. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni katika upande wa burudani. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kwa habari za michezo, hii gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Simba watua Mtwara full nondo, Mbelgiji hataki utani, apania ndanda aipangia ndanda kikosi kinachowapa pressure Yanga. Mbelgiji hataki utani, aipangia ndanda kikosi kinachowapa pressure Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Na habari nyingine inasema Yanga yapewa mchongo. Ni mchongo gani huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Gazeti linasema Yanga yapewa mchongo, wakiutumia ipasavyo watu wataheshimiana msimu huu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema Try Again nasema mimi si mroho wa madaraka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Amunike asalimu amri kwa Mkude. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Raiola abadili gia kwa Pogba. Habari kamili katika ukurasa wa 9 ndani ya gazeti Bingwa. Rashford awafunika Ronaldo, Rashford awafunika Ronaldo Kane. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti la Bingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema pambano la watani kuziona Simba Yanga F7 tu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Mane asema wazazi waliniambia niachane na soka. Habari kamili katika ukurasa wa 15.
Ni Sadio Mane, mchezaji wa Liverpool, akisema kuwa wazazi walimwambia achane na soka la sasa anatengeneza pesa nyingi tu za kutosha. Huo ni upande wa mbele, na upande wa mwisho wa gazeti la Bingwa na pamba na habari kubwa inasema uchokozi, beki Inter amponda Ronaldo ampa 5 Mbappe. Beki Inter Milan amponda Ronaldo ampa 5 Mbappe. Na habari nyingine inasema Mario Diaz awazia kuitwa kikosini Hispania, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine inasema Kigogo Bayern atambia jeuri ya fedha. Na habari nyingine inasema Liverpool haitoki kichwani mwa Fekir. Huu ni upande wa nyuma gazeti hili. Na habari nyingine inasema Aguero adai anajihisi kama kazaliwa upya. Na habari nyingine inasema kocha wa Ufaransa apewa uwanja. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti mahususi, gazeti Mwanaspoti mahususi kabisa kwa habari za michezo, ni gazeti Mwanaspoti Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 9 2018, na pamba na habari kubwa inasema bunduki hizi zaja Yanga, yumo star wa TP Mazembe Zahera awaambia Simba watapata tabu sana. Na habari nyingine inasema Kagere asema eti ninja muulizeni Eric Bailly ananijua. Ni ule mchezo ambao alicheza na timu ya Ivory Coast ambapo aliweza kutupia mbele ya Eric Bailly. Huyu ni beki anayecheza ligi kuu ya Uingereza. Na habari nyingine katika gazeti nasema hapa kuna ratiba Jumamosi, Ndanda anacheza na Simba saa 10 kamili jioni na Ngwanda. Na habari nyingine inasema Try Again afunguka mazito Msimbazi, Neville ataka Pogba auzwe. Hii ni gazeti la Mwanaspoti Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 9 2018 likipamba na habari kubwa hizo nilizokusomea. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema kimbiza, Kylian Mbappe awaweka pembeni Ronaldo Messi. Kylian Mbappe awaweka pembeni Ronaldo Messi. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Real Madrid uhakika kumnasa Neymar. Basi habari ya gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani.